Ya kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Na ujumbe ambayo tunayo leo, Yesu anawatokea wanafunzi wake wakiwa wakizungumza maneno yake, na inapatikana katika Injili kama ilivyoandikwa na Luka Mtakatifu, ile sura yake ya 24 na mstari wake wa 34 mpaka 36. Luka 24 na sura 24 na mstari wake wa 34 mpaka 36.
36 inasema
34 mpaka 36.
34 hadi 36.
Ndiyo.
Soma katika jina la Yesu Kristo. Alipoketi kula chakula pamoja nao, akachukua mkate, akaubariki, akaumega, akawapa. Mara macho yao yakafumbuliwa.
34.
34 haiko.
34.
Wakisi.
Wakisema, hakika Bwana amefufuka, amemtokea Simoni. Basi hao wanafunzi wawili wakawajulisha yale yaliyowapata njiani na jinsi walivyomtambua kufika kumega mkate. Walipokuwa wakiwaambia haya, Yesu mwenyewe akasimama kati yao akawaambia, amani iwe nanyi.
Amena, amena. Hapa ni maneno ya wanafunzi wa Yesu wakati Yesu alifufuka. Palikuwa na wawili ambao walikuwa wanaenda Emmaus, ilikuwa sasa saa za jioni. Mule mule walikuwa wanaenda wanaongea maneno ya Yesu njiani. Wakiongea maneno ya Yesu, mtu mwingine wanaona anakuwa pamoja na wao, anawakaribia, anakuwa pamoja na wao. Akawauliza sasa, nini lenye mko mnaongea? Mmoja wao yeye akamkemea akisema, maana uko mgeni katika Yerusalemu, haujui venye vilifanyika. Tulikuwa na nabii mkuu ambaye tulitarajia labda angekuwa kuokoa Israeli. Kama waliwaza wokovu wa Yesu ni wa mwili, sawa hivi watu wanapigania mainchi, wanataka mwingine president. Ile wakati walikuwa chini ya utumwa ya Warumi, waliwaza ule kabisa alikuwa akimbiza ufalme wa Kirumi wa Kirumi katika hali ya ulimwengu wa mwili. Sasa yeye akaanza kuwaongelea jinsi neno la Mungu linasema. Kisha sasa wakati walifika kwa nyumba, Yesu akafanana kwa kutambuka, wakamwambia hapana, hizi siku ni mbaya. Wanaona yenyewe ilitokea, hizi siku ni mbaya, usiende. Waliona wako wanaua watu, wanaua huku kwenye waliua ule, wewe utapita wapi? Basi akaingia mnyumba. Ile sasa waliingia mnyumba, wakaleta chakula, wanaanza kula chakula, ile mkate akaanza akamega mkate akaibariki jinsi walikuwa wanafunzi walikuwa wanazoea anafanya. Sasa pale pale ndio wakafunguka akili na akatoweka. Boga yenyewe walikuwa nayo ikaisha. Wakarudia sasa mayo ya jioni, wanatembea wanatembea mpaka wakafika Yerusalemu. Walipofika Yerusalemu kwenye wenzao wako wakawaambia, sema hivi, Yesu amefufuka. Na wengine mule wakisema ndio. Sasa alionekana hata kwa Petro. Wangali wanazungumza jinsi walienda munjia na jinsi alimega mkate. Yesu mwenyewe akachomoka katikati yao, wakamwona yuko katikati. Watu wakaogopa, wanataka kimbia. Sasa hapana, wakaweza aseme ni roho. Sasa hapana, akawaonyesha kama ni yeye Yesu mwenyewe. Akaleta mikono na miguu, asema kwa Mungu. Kisha seleta chakula, wakaleta chakula, wakaona anakula, akatulia. Katika mazungumzo yetu tunazungumza nini? Mahali ambapo pana mazungumzo mazuri, mazungumzo ya neno la Mungu, Yesu anakuwa pamoja na wale watu, ama Mungu anakuwa pamoja na hao. Wakati Maneno ya Mungu pale pale, Mungu naye anakuwa pamoja na wao, kwa sababu neno la Mungu linasema hivi, panapokusanyika watu wawili ama watatu kwa sababu ya jina lake, Mungu atakuwa pamoja na wao. Ile wakati uko naongea maneno ya Mungu, unatafuta mambo ya Mungu na unasema ya Mungu, na Mungu anapaswa kuwa pamoja na wewe wakati unaongea naye. Na Mungu akiwa pale, amani inakuwa. Yesu alipokuwa akamwambia sasa, amani iwe kwenu. Watu wakatulia. Mara nyingi tunapoingia hata kanisani, kanisani tu, unaingia kanisani, mule mkanisa unakutana ni amani, watu wanatulia. Hata wale walevi wenyewe wanalewaka, unaona anaikala pale, na kuna makanisa zingine ambazo wanakunywa pombe, lakini anaikala pale, lakini anatulia, eh? Anatulia. Na wamoja walikuwa wanakunywa pombe, yaani kwa kanisa moja yenyewe wanakunywa pombe kule ngambo za Bukavu, na iko karibu ya Huitième CEPAC, Huitième CEPAC Sayuni. Sasa walikuwa wanakuya juu Sayuni iko na ibada naye tatu. Ule mwenye alichelewa ibada ya asubuhi, akifika pale anasikia muziki kwa nadunda, anaingia msayuni. Kutoka mule siku mbili siku tatu, anaingia mule, anabatiziwa, anaacha pombe. Sasa hawa nao walikuwa wanazungumza maneno ya Yesu. Yesu akawatokea. Na sasa na sisi tunazungumza nini? Tunaishi siku ambazo adui ametia mizizi kanisani. Adui anatia mizizi kanisani. Watu hata mahubiri mengi leo inalenga mambo ya dunia kuliko kulenga kuonyesha watu watubu waingie mbinguni. Na wengine hawapendi hata kusema juu ya kutubu, hawapendi kabisa, hapendi kusema watu watubu waache dhambi. Anahubiri tu baraka, anahubiri mafanikio, anahubiri utapata gari, utapata nyumba, utapata hiki na hiki, mambo ya dunia. Ndiyo, hiyo ni nyongezo kwa safari ya kwenda mbinguni. Sio lazima tuichuchumie. Yenye tunachuchumia ni kuingia mbinguni. Na Biblia inasema yani wakosefu hawataisha mdunia. Biblia inasema hivyo, wakosefu hawataishaka mdunia, ni neno la Mungu. Lakini makanisa mingi leo wanahubiri watu wote wawe matajiri. Haiwezekani, hiyo ni kinyume ya neno la Mungu, wanapingana na neno la Mungu.